TV, matukio, siasa, burudani na
Halmashauri ya wilaya Mafia ni kati ya wilaya 9 katika mkoa wa Pwani iliyoanzishwa tangu mwaka 1959 na wilaya nyingine ni pamoja na wilaya ya Kibiti, wilaya ya Kilwa, wilaya ya Rufiji, wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Chalinze, wilaya na Kibaha mji. Kijiografia, wilaya ya Mafia ni mkusanyiko wa visiwa vinane ambavyo kisiwa kikuu cha Mafia, kisiwa cha Chole, kisiwa cha Jibondo, kisiwa cha Juani, kisiwa cha Bwejuu, kisiwa cha Shungimbili, kisiwa cha Nyororo na kisiwa cha Mbarakuni. Lakini kisiwa cha Mbarakuni na Nyororo ni visiwa vinavyokaliwa na wavuvi tu kwa muda hadi sasa. Wilaya Mafia ina kilomita 972, kati ya hizo kilomita 407 ni nchi kavu na kilomita 565 ni eneo la maji ya bahari ya Hindi. Wilaya Mafia inapakana na wilaya ya Mkuranga eneo la kaskazini, yaani Kilwa na Rufiji, na ina tarafa mbili tu, nazo ni tarafa kaskazini na tarafa kusini. Ina vijiji 23, kata 8 na vitongoji 136 vilivyosajiliwa na ina jimbo moja tu la uchaguzi hadi sasa. Lengo kubwa la kukufahamisha hayo yote ni kutaka kukujulisha juu ya uhalisia kisiwa cha Mafia jinsi kilivyo. Lakini ninachotaka kukueleza leo ni fursa za uwekezaji zilizopo wilaya Mafia. Ila kabla ya kufahamisha yote hayo, kwanza tusikie kutoka kwa viongozi wa wilaya Mafia, na tuanze na mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Mtemo kama hapa anavyozieleza.
Kisiwa cha Mafia ni kisiwa cha tatu kwa ukubwa katika visiwa vilivyoko baharini hapa nchini Tanzania. Kisiwa hiki kiko jirani na visiwa vya Unguja na Pemba. Na kama mnavyofahamu tayari visiwa hivyo vya Unguja na Pemba viko Zanzibari vimeanza kutekeleza uchumi wa buluu. Mafia hatujaachwa. Mafia na sisi tunaelekea huko huko. Na tayari kwa wasioifahamu Mafia, Mafia ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata utalii ukiwa na utulivu wa kutosha. Tunazo rasilimali nyingi hapa Mafia, tunavyo vivutio vingi hapa Mafia. Vipo vivutio vya kihistoria. Kuna magofu yaliyoachwa kutokea karne hizo za kuanzia miaka ya 500 ziko hadi leo, unaweza ukaenda ukaona mabaki yake na ukaona ustaarabu uliokuwepo wakati huo. Tumeona mabaki ya utawala wa Wajerumani, lakini vile vile yapo mabaki ya utawala wa Waingereza. Hayo ni mambo ambayo ni historia kubwa unaweza ukaiona. Hata hivyo, kuna mji ambao unasadikika ulikuwepo, lakini leo umezama kwenye bahari. Huo mji bado mabaki yake yanaonekana. Mafia mbali na utalii ambao kuna viumbe vingi tu vya kutizama kama vile samaki mkubwa duniani anayeitwa papapotwe au whale shark, anapatikana Mafia pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na sehemu chache sana duniani zinayo samaki. Watalii wengi kutoka nchi mbalimbali za duniani hufika Mafia kuja kujionea na kuogelea na huyo samaki ambaye anawapenda watu. Kipindi kizuri cha kuja kumwona huyu Mafia ni kuanzia miezi ya 9 hadi mwezi wa 3 kwa mwaka. Lakini wapo viumbe vingine wengi wa baharini, wapo kasa ambao wanapatikana sehemu chache, lakini vile vile matumbawe ya ajabu na samaki wenye rangi za ajabu sana wanapatikana hapa. Wenzetu kutoka nchi za nje hasa Ulaya wanakuja sana kisiwani Mafia kuja kutembea. Mafia pana kiwanja cha ndege kizuri na kuna ndege za kila siku zinakuja hapa Mafia na kurudi. Lakini vile vile tunayo njia ya kuvuka kwa bahari ambayo unatokea hapa Mafia unaenda Kilindoni kuelekea Kibiti hadi Dar es Salaam. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema karibuni sana Mafia, mje mjione, karibuni Mafia kuja kupumzika, lakini karibuni Mafia kuja kuwekeza.
Baada ya hayo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia naye ameeleza yake juu ya fursa za uwekezaji zilizopo wilaya Mafia.
Naitwa Mr. Kasim Ndumbo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafia. Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kuandaa na kushiriki katika kipindi hiki maalum cha wiki ya uwekezaji na biashara mkoa wa Pwani. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wakazi wote wa Pwani na Mafia kwa ujumla kwa ajili ya kujitokeza kwa wingi kwenye wiki ya uwekezaji na biashara inayotarajiwa kufanyika na hapa mkoani Pwani Kibaha, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2000.
2022. Maandalizi haya, maonyesho haya yameratibiwa kwa kiasi kikubwa na ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye kwa dhamira ya dhati kabisa amekusudia kutaka kufungua mkoa wa Pwani na kufanya mkoa wa Pwani kuwa miongoni mwa mikoa bora zaidi katika nyanja za uwekezaji katika maeneo yote tofauti tofauti ya viwanda, biashara, lakini pia mambo ya utalii na mambo mengine. Sisi kama watu wa Mafia tunayo furaha kushiriki katika maonyesho haya na kutangaza mambo mbalimbali ya uwekezaji na biashara na upatikana Mafia. Sisi watu wa Mafia tunajivunia, yapo mambo tunayojivunia kule, na tunajivunia mambo kama tuna kilimo cha mwani ambacho kimsingi mwani ukiutumia vizuri unaweza ukatumika katika bidhaa mbalimbali kama vile kutengenezea sabuni, kuweka manukato ya sabuni, lakini pia na bidhaa zingine za mafuta na hata mafuta yale ya masaji, mwani unatumika pia. Kwa hiyo ni eneo zuri pia nalo kwa ajili ya kuliangalia kwa ajili ya uwekezaji, na tunawakaribisha. Sisi tumetoka hivi karibuni, tulifanya ziara na wizara na Zanzibar kwa wenzetu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu kule Zanzibar, walitupokea vizuri na tulijifunza mengi kutokana na haya ambayo kimsingi nayo tunatamani watu waje Tanzania, na tumeona kule soko la mwani lipo, basi nao tumewakaribisha na pia tuwakaribishe watu wengine waje kuwekeza katika kilimo cha mwani.
Baada ya kusikia kutoka kwa viongozi hao, twende moja kwa moja tuzungumzie suala zima la usafiri. Imani yangu tayari umeshashawishika na unataka hata sasa hivi ufike katika kisiwa cha Mafia, lakini katika kichwa chako unajiuliza, nafikaje ama nawezaje kufika katika hiko kisiwa cha Mafia? Kama nilivyokuambia, Mafia ni kisiwa na sehemu kubwa ya wilaya Mafia ni bahari. Kwa hivyo kwanza kuna usafiri wa majini ambao utatoka Mbagala utaelekea Nyamisati, na Nyamisati utapanda meli. Kuna meli za serikali na watu binafsi. Siku zote meli zinapatikana, utasafiri kwa usafiri wa majini. Lakini ukiwa usafiri wa majini kwa namna moja ama nyingine hauwezi, kuna usafiri wa anga pia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeliona hilo, kuna haja ya wilaya Mafia kuwa na uwanja wa ndege kwa sababu ni kisiwa, na kisiwa mara zote kinakuwa ni sehemu ya utalii. Iwe iwevyo, kisiwa ni lazima iwe sehemu ya utalii. Kwa hiyo kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa visiwa ambavyo vimebarikiwa mambo mengi sana na watalii wanakuja kujionea mambo hayo. Kwa hiyo kuna uwanja wa ndege, uwanja wa ndege ambao kila siku unaweza ukasafiri, utaenda airport ya Dar es Salaam na utasafiri kuja Mafia na kujionea vivutio vilivyopo katika kisiwa cha Mafia, na utajionea mengi sana na mazuri. Yale tu nilokueleza na haya yanayoelekea, karibu katika kisiwa cha Mafia kwa uwekezaji, kwa kutembea, kwa kujivunia, kwa kufurahi na kuenjoy. Sasa mimi naanza kukueleza fursa hizo kwa vitendo. Kwanza, kuna samaki mkubwa anayefahamika kwa jina la Papapotwe ama Papa Mwema ambaye Afrika Mashariki mzima anapatikana katika kisiwa cha Mafia pekee. Jambo kubwa hilo na la kujivunia. Papapotwe ni samaki wa ajabu na ni wa tofauti sana na samaki wengine. Kwanza, papapotwe mkubwa ana ukubwa unaofikia mita 20. Fikiria huko uliko, mita 20 ni ukubwa upi huo? Na papapotwe mdogo ana mita 4. Na papapotwe wanaoonekana katika bahari ya kisiwa cha Mafia ni kuanzia mita 8 hadi mita 12, na wadogo wanaozaliwa wana ukubwa kuanzia sentimita 30 hadi sentimita 50, japokuwa hakuna aliyewahi kuwaona papapotwe wadogo waliozaliwa na wenye udogo huo. Ninavyokuambia papapotwe ni samaki wa maajabu, tafadhali naomba niamini. Kwanza, mazazi yake, papapotwe aliyepevuka na anaweza kupata watoto huanzia umri wa miaka 25, na mayai yake huyataga na kubaki tumboni mwake hadi siku ya kutotoa na kuvitoa hivyo vifaranga. Nadhani kwa hapo tu tayari umeshaamini kwamba papapotwe ana maajabu mengi sana ambayo ulikuwa hata huyafahamu. Kwa nini tunamuita papa mwema? Kwa nini papapotwe tunamuita papa mwema? Papa huyu jamani ni mwema sana kwa binadamu wanaojishughulisha na uvuvi katika bahari ya kisiwa cha Mafia, wanamfahamu vilivyo papapotwe. Kwanza, alipo papapotwe neema pia huwepo, na maanisha hivi, sehemu ambayo anaogelea papapotwe pembezoni mwake huwepo na samaki wengi ambao humfuata nyuma yake na kuwafanya wavuvi kuwa karibu naye na kuwavua samaki, huku wakimwacha papapotwe akiwa salama bila ya kumfanyia ghasia zozote.
Papa Potwe ni rafiki mzuri kwa binadamu, huogelea na watalii kutoka nchi mbalimbali duniani bila ya yeyote kumjeruhi. Licha ya ukubwa alionao, ni mnyenyekevu na mwenye busara. Mje wenyewe bwana, mjionee maajabu ya Papa Potwe waliokuwepo katika kisiwa cha Mafia. Kwa wale ambao wako tayari kuja kujionea maajabu ya Papa Potwe, miezi anayopatikana kwa uhakika ni kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 3. Hapo ni uhakika. Kwanza huwa karibu na fukwe za bahari ya kisiwa cha Mafia na hautatumia mwendo mrefu kwenda kujionea, japokuwa mwezi wa 9 pia anaonekana hata kwa uchache. Lakini halmashauri ya wilaya ya Mafia, ili kuhakikisha neema ya Papa Potwe inaendelea kubaki kwao milele, wameweka sheria ndogo ndogo za wageni na wenyeji wanaoenda kuogelea na papa huyo, ikiwa ni kutoruhusiwa kumgusa ama kumpiga picha zenye kutoa mwanga, yaani kutumia kamera zenye flash, kuzima mashine za boti punde tu wanapokaribia maeneo anayopatikana Papa Potwe. Hayo yote ni kuhakikisha Papa Potwe anakuwa yupo maeneo salama na kujihisi yuko eneo ambalo habugudhiwi na yoyote. Kumbuka, usipokitunza ulichonacho leo, umuhimu wake utakuja kuona pale tu kitakapokuondoka. Na kwa upande wa kisiwa cha Mafia, jambo hilo hawataki hata kulisikia, na ndio maana wanamuenzi na kumtunza na kumwekea sheria ndogo ndogo ili abaki milele kisiwani humo. Tukiachana na hapo, kuna matumbawe mazuri na makubwa katika kisiwa cha Mafia ambayo yapo chini ya maji ya bahari, mfano eneo la Kitutia. Tazama miujiza muumba ilivyo kupamba bahari kwa matumbawe mazuri na makubwa na yenye kuvutia. Matumbawe ambayo yanapatikana katika kisiwa cha Mafia hayajaathiriwa na chochote na yenye mvuto kama unavyoyaona. Tuwape hongera kwa Mara Mpaki kwa kuendelea kutunza na kuhamasisha kutunzwa kwa matumbawe hayo ambayo wengi wa wageni kutoka nje ya nchi kufika katika kisiwa cha Mafia kwa lengo la kujionea maajabu yaliyo chini ya bahari ya kisiwa cha Mafia. Lakini ni kudokezee jambo moja, kufanya diving katika bahari ya kisiwa cha Mafia ni zaidi ya raha. Unapata mengi kuyashuhudia kama aina mbalimbali za samaki wanaotembea kwa makundi makundi, wenye rangi nzuri za kuvutia. Niwaambie kitu, wale ambao hawajawahi kufika hata siku moja katika kisiwa cha Mafia, mara tu baada ya kujionea haya, naomba mufike kuja kushuhudia wenyewe raha za pwani, raha za bahari ya Mafia. Kuna raha za bahari na raha za bahari ya Mafia ni za kipekee, kokote uendako hautaziona, japokuwa maji ya bahari yote ni ya chumvi. Ninavyokuambia, kisiwa cha Mafia kimejaliwa neema nyingi katika sekta ya utalii, na kuomba tuondoke huko, fuatana na mimi hadi Utende Pwani na tuelekee kisiwa kidogo kiitwacho kisiwa cha Chole, ambapo kikiitwa Chole mjini. Kutoka kisiwa kikubwa cha Mafia yaani Utende kuelekea kisiwa cha Chole kwa kutumia speedboat ni takriban dakika 3 hadi 5, na boti za kawaida hata dakika 10 hazifiki, tayari umeshafika katika kisiwa cha Chole. Ila ndani ya kisiwa cha Chole kuna vivutio vingi na vya kipekee. Kuna magofu yaliyoachwa na wakoloni tangu karne na dahar ambayo yanaashiria kisiwa cha Mafia pia wakoloni walifika na kujenga makazi yao, na kwa sasa tayari yamekarabatiwa. Ila kusema la ukweli, Mafia kuna maajabu mengi sana bwana we, hadi nashindwa kujizuia. Chole kisiwani kuna mengi sana, hadi nyumba zimejengwa juu ya miti. Hii sijawahi kuona, ni burudani kabisa. Mimi nimejionea katika kisiwa cha Chole ambacho kutoka kisiwa kikubwa yaani Utende ni mita 900. Kwa wale ambao hawajafika, karibuni kisiwa cha Chole, karibuni kuja kujionea ambayo nayazungumza si ya kufoji, ni yenye uhalisia ndani yake. Mimi niwakaribishe wawekezaji wote walio ndani na nje kuja kuwekeza katika kisiwa chenye mgodi wa dhahabu ya utalii. Kuna fukwe nzuri za kuvutia, mchanga laini mweupe ambao hata ucheze vipi utarudi kama ulivyoenda. Fukwe hizo zipo chini ya halmashauri ya wilaya Mafia, eneo la Kilindoni mkabala na fukwe ya Magemani. Lakini pia hata watu binafsi wana maeneo mazuri ya fukwe ambayo mnaweza kuwekeza na kukifungua zaidi kisiwa cha Mafia, kwani kisiwa cha Mafia ni kisiwa chenye fursa nyingi za uwekezaji, wenye uwezo wa kuwekeza hoteli za kisasa. Fursa zipo ni nyingi sana, waje wajionee wenyewe ili waweze kuwekeza. Kwa nilizoziona mimi, miongoni mwa hizo ni Viwanja vya watoto kwenda kubembea na sehemu za kula mishikaki ya pweza na ngisi bwana. Kuna wakati watoto wanahitaji ile michezo, lakini kwa upande wa kisiwa cha Mafia bado hakujawa na sehemu maalum ambayo tunaweza kusema watoto kila ikifika weekend wanaweza kupata kwenda kuburudika roho zao ama kwenda kubadilisha mazingira kutoka walipo siku zote, kubadilisha mazingira kama wanavyofanya wazee wao. Sehemu za wakubwa ni nyingi zinapatikana, lakini kwa upande wa watoto bado uwekezaji wa watoto haujawa hivyo. Fursa hii ya uwekezaji naipeleka kwenu wawekezaji kuja katika kisiwa cha Mafia. Fukwe ndio hizo nimewatajia, nzuri na zenye kupendeza kama mlivyoziona, ili muweze kuja kuwekeza katika kisiwa cha Mafia. Si hayo tu, kuna mnara mrefu unaofahamika kama Rasi Mkumbi, mnara ambao upo maalum kwa ajili ya kuongoza meli zinazotoka masafa marefu, mnara ambao umejengwa tangu mwaka 1809 wenye ghorofa moja na ngazi za kupanda ghorofa hiyo zimejengwa na mbao, na ukiwa juu ya mnara huo robo ya kisiwa cha Mafia unakiona kwa mbali na mazingira mazuri yaliyozungukwa na bahari na miti mirefu yenye upepo mwanana. Yani Mafia ni zaidi ya raha na burudani. Kasa pia ni miongoni mwa viumbe vya ajabu katika kisiwa cha Mafia na viumbe ambavyo vimepigwa marufuku kuliwa na binadamu, kwani tayari wapo kwenye hifadhi ya bahari. Lakini ajabu ya kiumbe maji huyo kasa hutaga mayai yake pembezoni mwa bahari, yaani fukweni, na kutotoa watoto wake kuwapeleka kwenye bahari. Sehemu ambazo kasa anaishi nchi kavu na anaishi baharini. Kokote unakompeleka yeye anaishi, ikiwa nchi kavu anaishi, ikiwa baharini pia anaishi. Lakini pia kasa hupenda kuishi mahala safi na salama. Hata hivyo, bwana kasa anapenda joto la saizi na baridi ya saizi, hawezi purukushani za uchungu mwingi, yani angekuwa mtu tungemuita mboga saba. Cha ajabu zaidi kutoka kwa kasa, anapozaliwa ndipo anapoenda kutaga mayai yake. Hata azunguke ulimwengu wote, lakini alipozaliwa ndipo ataenda kutaga mayai yake. Hilo ni jambo la kushangaza sana. Nani anaweza kati yetu? Lakini tukisema tuzungumzie zao la nazi, ndio kabisa Mafia mahala kwake kuna nazi mzuri zenye kujaza na utamu wa aina yake. Yaani kisiwa cha Mafia kimebarikiwa mambo mengi sana, lakini licha ya kuwa kuna nazi nyingi ambazo wananchi wa kisiwa cha Mafia hujishughulisha sana katika zao hili, lakini bado hayajaweza kufikiwa kiuhalisia kwa sababu wanakumbana na mambo mengi katika kufanya biashara yao ya nazi hii. Hivyo kwenu wawekezaji, karibuni katika kisiwa cha Mafia kuja kuwekeza kiwanda cha nazi, kwa sababu nazi ni kila kitu kwake, ni manufaa. Ukizungumzia difu ni biashara, ukizungumzia kifuu ni biashara, yani kila kitu kilichopo katika nazi ni malighafi mazuri ya kuzalisha kitu kingine. Hivyo wale ambao tayari wana uwezo wa kuwekeza katika zao hili la nazi, tunawakaribisha katika kisiwa cha Mafia kuja kuwekeza ili kuweza kuinua uchumi wa wananchi wa kisiwa cha Mafia, hususan wakulima wa nazi. 70% ya wakazi wa kisiwa cha Mafia hujishughulisha na shughuli kubwa ya uchumi ni uvuvi wa samaki wa bahari, ambapo inasadikiwa takriban 70% ya samaki wanaouzwa feli wanatoka katika kisiwa cha Mafia. Lakini bado wavuvi wa kisiwa cha Mafia wanatumia rasilimali duni za uvuvi, jambo ambalo linapelekea kushindwa kufika maji marefu kwa ajili ya kuvua samaki wengi na wakubwa. Hawana uwezo wa kufika masafa marefu, lakini licha ya kuwa wanatumia dhana duni kwenda kuvua, lakini wanavua samaki wa aina mbalimbali na wengi na kuinua katika uchumi na kujiendeleza katika maisha yao ya kila siku. Hivyo ni wakati wenu sasa wawekezaji kufika katika kisiwa cha Mafia kuja kuwekeza kwenye sekta hii ya uvuvi, ikiwa kuanzisha kiwanda cha kusimbika minofu ya samaki, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, 70% ya wakazi wa kisiwa cha Mafia shughuli yao kuu ya uchumi ni uvuvi. Hivyo utapata samaki wakubwa wenye minofu mizuri na unaweza kusimika na kufanya biashara kubwa. Wakati huo unafanya biashara kubwa, utainuka kiuchumi, lakini licha kuwa umeinuka wewe kiuchumi na umewainua pia wavuvi wa kisiwa cha Mafia ambao ndio wananchi wa kisiwa cha Mafia, na wataweza kubadilisha maisha yao kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wawekezaji na wakaribisha kwa kuwa wanawapenda.
Lakini kwa wale watakaobahatika kufika katika kisiwa cha Mafia, mahala pa malazi, yaani sehemu za kufikia, zipo sehemu nzuri na za kisasa. Kwa upande wa hoteli za kitalii, zipo hoteli za kitalii nzuri kubwa na za kipekee, yaani ni hoteli ambazo zimejengwa zikajengeka, hivyo wageni wote walio ndani na nje ya nchi wakaribia katika kisiwa cha Mafia. Lakini pia hata kwa wale wawekezaji ambao wana uwezo wa kuwekeza, kwa sababu kisiwa cha Mafia kila siku zinavyoendelea kukua, yaani wageni wanakuwa wanazidi kutoka nchi mbalimbali na kufika kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa wa kuongezeka kwa mahoteli ya kufikia wageni hawa ili tu kukikuza kisiwa cha Mafia, hata kukuza uchumi wa wananchi mmoja mmoja wa kisiwa cha Mafia. Karibuni wawekezaji, karibuni watalii, karibuni wote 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 katika kisiwa cha Mafia, kwa sababu Mafia ni Tanzania na yeyote aliye Mtanzania na asiye Mtanzania kwa mujibu wa sheria, bila kuvunja sheria, anakaribishwa kufika katika kisiwa cha Mafia. Nimalizie kwa kusema neno moja ama mawili au matatu, vyovyote atakavyokuwa. Kwanza, kuwakaribisha wawekezaji kufika katika kisiwa cha Mafia, kisiwa chenye dhahabu ya mgodi wa utalii. Karibuni sana kuja kuwekeza sekta mbalimbali. Kuna uhitaji mkubwa katika kisiwa cha Mafia, kinahitajika kisiwa cha Mafia kipanuke. Kupitia makala yangu hii, nina imani kisiwa cha Mafia wengi watafika na kuja kuwekeza sehemu ambazo wanaona kwao zinastahili kwa uwezo wao. Lakini pia ni uhamasishi hata wale wakazi wa kisiwa cha Mafia. Kuna wakazi wa kisiwa cha Mafia ambao wapo nje ya kisiwa cha Mafia, wapo nje ya Tanzania. Karibuni kurudi nyumbani. Fahamuni ya kuwa mtu huanzia nyumbani, ama sadaka njema huanzia nyumbani. Kama una uwezo basi uwekeza nyumbani. Fitna ni vitu vya kawaida. Kama unadhani ni kuwekeza nyumbani ni fitna, niwaambie kitu kimoja. Fitna kokote zipo, lakini ni namna gani unaweza kukabiliana nazo. Karibuni kuja kuwekeza kwenu ili kukiinua kisiwa chenu, kwa sababu bila ya kusafisha wewe nyumbani, nani atakusafishia? Karibuni kuja kuwekeza nyumbani kwenu, kukikuza kisiwa chenu, lakini pia kuikuza nchi yenu, kwa sababu kikikuwa kisiwa cha Mafia kwa mapato ndio kinaongezea mapato serikali kuu. Karibuni sana sana. Mimi sina la ziada, hayo niliyoyasema, imani yangu yamefika na mmeelewa. Naitwa Hadija Waziri, naitwa Hadija Waziri.